Hapa Bunazi kuna gulio liko pale, tunaibiwa sana, tunaibiwa mno. Wewe niambie, siku ya mnada pale tunapata mapato halmashauri shilingi 30,000. Hilo Bunazi mnada ule kila siku ya soko unapata shilingi 30,000. Waheshimiwa madiwani, mnapewa hizi taarifa kweli hizi? Shilingi 30,000 ndio mapato ya siku. Nataka niwaambie, tulifanya sensa ya kukusanya fedha, tuliwahi kukusanya shilingi 30 tarehe 10 mwezi wa 10, alafu siku ya pili tukakusanya shilingi zikapanda kidogo mpaka 100,000, zikienda sasa zikashuka tukapata 30,000 tena. Huu ni wizi wa mchana kweupe, hauvumiliki. Na kwa kweli watumishi wenzangu wa halmashauri, rais wetu ameshasema tusivumilie wezi walio kwenye halmashauri, kwa sababu fedha nyingi inaletwa huko isiyekuwa inapotea, lakini na mapato yanayokusanywa yasipotee. Nikupongeze sana mkuu wa wilaya pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama, ulipoanza kutembelea maeneo yote yanayokusanya kodi hapa, lakini pia na Mtukura pale kituo cha boda, na ukafanya majaribio wewe mwenyewe na kamati yako kukaa pale kukusanya kutoka pato la shilingi 30,000 ukakusanya mpaka 2,050,000 kwa siku. Na kwa hiyo kwa Bunazi kiwango cha chini kukusanya ni milioni, sio chini ya milioni 2, lakini tulikuwa tunapata 30 30 30 30 30 30. Mkuu wa mkoa, hatua ulizochukua ni sahihi. Hawa watu wachukuliwa hatua kali kabisa, washatuibia sana, tumechoka, na tukiwaacha hawa watatufikisha huko, tumechoka. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, na washukuru vile vile tena kwa hatua mlizochukua pale Mtukula. Pale kuna wizi unaoendelea na mmeugundua na mmeenda kuchukulia hatua. Mmegundua kama kuna malori hayatozi kodi, yanapitishwa tu kinyemela, hayo yanatoka zake, na mtu anafuatilia, wanakuja kugawana huku mbele mbele huku. Wengine wanakwenda hapo wanafanya makadirio, anali kwenye maboksi labda 100, anatoza maboksi 4, mengine yote bure, alafu serikali tunapata hela kidogo na yeye anapata hela za kwake. Mlifanya uchunguzi wa kutosha na mmebaini, na mlipobaini na kwenda, mkuu wa kituo akawa anawazuia, hataki nyie mwende kufanya uchunguzi na kufuatilia mwenendo. Mkuu wa kituo cha Mtukula anamzuia mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama. Mamlaka hiyo anaitoa wapi? Wakati anajua mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya kodi ya wilaya, alafu unamzuia asione madudu unayofanya. Sasa kwa sababu huyu haheshimu mamlaka, lakini pia ameshiriki katika kudharau na kupitisha mianya ya kupoteza mapato, huyu tunamrudisha makao makuu, tunamuondoa hapo kituoni, aende arudi huko. Mamlaka ya nidhamu itamchukulia huko na tutaandika taarifa pale, ataendelea kutupotezea mapato, na kwa dharau yake hafai kuwa mtumishi wa umma pale. Mamlaka ya nidhamu itamchukulia hatua. Mabula Gerard naye tumemuondoa pale, kwa sababu huyu ndio alishiriki gari moja kutoza fedha maboksi 3 kati ya maboksi 120. Huyo ndio utamaduni wao, na kuruhusu kupitisha mablori bila ya kutozwa ushuru. Halafu walipokuwa wanaulizwa na kamati ya ulinzi na usalama wanakuwa wakali na kudharau na lugha kwamba nyie hamhusiki. Kamati ya ulinzi na usalama haihusiki kwenda kuuliza mapato hapo. Nani aliwaambia hiyo? Lakini pia kuna watu maarufu pale wa kusuka mipango. Wenyewe ni kutoka nje, wanakuwa kule wanasuka mipango, wanakuja huku wanasuka mipango, vitu vinapitishwa, magari mengine yanapaki hapa Bunazi, yanasuka mpango, ndio yanapita kwa usimamizi na usindikizwa na kupita hapa. Hawa tumeshawabaini kwa muda mrefu, na kamati za ulinzi na usalama zimewabaini na kuwagundua. Huyu ni Jaji Mwakitalu pamoja na Emmanuel Malima. Hawa nao tumewaondoa kituoni, nao pia wakae pembeni ili kazi iendelee pale. Na hawa ndio waliohusika kumfuata mjumbe mmoja kamati ya ulinzi na usalama kumshawishi kwamba una mzigo huko huku, sasa bana unasemaje, ule mzigo muhimu sana unatakiwa upite leo leo, basi na wewe na nini. Huyu akawaambia sasa nawapiga picha. Na hawa pia nao Gerard Mwakitalu na Emmanuel Malima nao hawa nao tunaweka pembeni, mamlaka zao za nidhamu zitafanya shughuli. Hatulei watu hapa sisi.
Kwa hawa watumishi wanne wa kile kituo tunawarudisha kwenye mamlaka yao ya nidhamu ili wachukuliwe hatua huko huko, lakini kituo kile hawezi kukaa kwa sababu wanadharau kamati ya ulinzi wa usalama, wanadharau kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa, wanadharau na viongozi ambao wanataka kupata taarifa. Hawa kazi yao ni kutengeneza utaratibu. Mamlaka TRA ituletee watumishi wengine ili sisi tufanye kazi ya kusimamia boda yetu. Serikali inahitaji mapato, tukajenge miradi ya maji, tukajenge vituo vya afya, tukajenge miradi ya barabara. Na Mheshimiwa Rais anasema tunataka mapato haya pia yawanufaishe Watanzania wenyewe. Misenyi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na watumishi wa halmashauri, simamieni na mtekeleze maelekezo ya rais wetu. Mnaweza kuwa mkisikia hotuba zile, lakini pitieni vyombo vya habari, pateni taarifa nini mkuu wa nchi ameagiza ili mtekeleze. Tunahitaji haya kila mmoja kwa maslahi ya Watanzania. Na sisi kama watumishi, sisi ni watumishi tu, sisi ni wahudumu tu, tunao jukumu la kulinda maslahi ya Watanzania. Lakini pia uongozi wa mkoa uendelee kusimamia halmashauri ya Misenyi kwa sababu makundi ni makubwa zaidi, na naomba wafuatiliwe hawa wafuatao kwa kukusanya ushuru. 6 ambao wanadaiwa fedha za mwezi Julai na Agosti wazirudishe. Hawa 6 ni Crispin Mbunga, Adrefnus Kalisa, Nashrati Bunyugilo, Luciana Irunde, Isaac Sadik, Willington Mtabirwa. Warudishe pesa yetu ya Julai na Agosti. Na wakisharudisha, mkuu wa mkoa ni kuachie, hatua kali zichukuliwe, iwe ndio fundisho kwa wengine. Misenyi tunataka fedha. Haya mambo ni lazima tuzingatie, na rais wetu lazima tumpe faraja kwa kusimamia kazi ambazo Chama cha Mapinduzi kimeahidi kwa Tanzania na maelekezo thabiti yaliyotolewa na rais wetu lazima tuyasimamie, tuhakikishe kwamba Tanzania wananufaika na nchi yao. Kwa watumishi wenzangu wa umma mlioko hapa, fanyeni kazi, tumikieni wananchi. Na nirudie tena, msikae ofisini, nenda waliko wananchi. Kama leo nimetembea mpaka huko Bunyungu, mbali sana kule. Usitegemee mwananchi atoke kule kuja huku, nauli atapata wapi kila siku? Lakini nyie mna magari, hata kama mna mawili tu, hayo hayo jaa wote mte mnashushwa barabarani mpaka kule, kila mmoja afanye kazi barabarani, gari rudi saa 8 iwabebe iwarudishe kazini. Ndio utaratibu, ili mradi mmeenda kwa wananchi. Tunataka hayo yatekelezwe.